Ametaja jina la Amboseli, I thought he said his boss was overcome by emotions, lakini ni sawa. Waziri wetu ndugu Murkomen, ni kuombe tu kuje mbele. Wapi mawaziri? Tafadhali njoo mbele. Usalimie wananchi, ukaribishe mwenzako, alafu nitamuita Governor Ntutu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, Speaker wa Bunge la Seneti, viongozi wa Kajiado na wa Kenya mzima wenye wako hapa, wananchi wa Kajiado na kanisa nzima, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Rais kwa sababu nimekuja hapa kuungana na kanisa na haswa nimefurahi sana kwa ile ujumbe na mahubiri ya leo. Mimi nataka kushukuru sana mhubiri, nimejengeka kiroho kwa ile ujumbe umetuhubiria na ile pia mliongea kwa hapa. Unajua mimi ni kijana ya pasta na nikiwa hapa nimesikia kwa Kenya mzima ujumbe tofauti. Ile Biblia inasema, Paulo aliandika akasema, do not preach a different gospel. Kama kijana wa pasta ambayo alilindwa na sadaka kutoka nikiwa mdogo, nimesikia mambo mengi yakisemwa kuhusu utoaji kanisani, lakini leo nimesikia ujumbe kamili vile ilikuwepo, umerudishwa kutoka kukuja laini, ya kwamba matoleo yetu yote yanatolewa kumsaidia Mwenyezi Mungu. Na haswa mimi nataka kushukuru Bishop Reverend kwa sababu unajua tukikuja kanisa namna hii, hata rais mkubwa wetu akiwa hapa, sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote tunatafuta chakula cha kiroho. Sisi wote ni kondoo wa kuchungwa na ule pasta moja. Na Biblia inasema kuna mapasta ambao wanachunga kondoo wote sawa, lakini kuna wengine wanachukua wako na pembe wanataka kufukuza wengine. Saa zingine tukikuja hapa na tutoe sadaka yetu na tayari mwingine, sasa wewe bishop ama pastor usimame hapa useme ya Murkomen iwekwe kando kwa sababu yeye ako kwa bunge ama ako kwa siasa ama serikali. Lakini ile ya mkulima ni sawa, ya chief ni sawa, ya sijui nani ni sawa, lakini kwa sababu huyo ameenda bunge, weka kando. Kidogo inanikwaza roho, kwa sababu sisi wote tunatafuta ufalme wa Mungu, tunatafuta ufalme wa mbinguni, tuko chini yenu kwa ujumbe wa mbinguni. Na leo umenyorosha hiyo maneno, imeingiana mzuri sana. Asante sana Reverend. Hata leo naenda nyumbani nikijua, oh, kumbe mambo bado iko sawa. Hata matoleo yangu leo nikiambiwa nitoe, bado ndatoa nikijua mambo iko nini sawa, kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu bado inanyoroshwa. Mheshimiwa Rais, nimetajwa hapa mara mingi nikiwa katika wizara wa barabara, ulinipatia kazi na ukasema barabara ya Ilasin Njukini lazima inyoroshwe. Na kama vile Mheshimiwa Pash na Mheshimiwa Kato na hawa viongozi wote wako hapa kila wakati hawakunipatia nafasi, walisema lazima ufanye namna hii, lakini wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasimamia. Mimi najua unajua penye imefikia na ile kazi ulikuwa umetoa amri tufanye. Wewe najua leo unasuluhisha hawa shida zao, wewe ukisema neno moja hapa, na nimeona Pash ni mwerevu kidogo, ameenda kuchokora, anajua moja mbili hapa pale. Mimi nataka kusema ya kwamba tuungane pamoja, tusonge mbele. Sisi kama serikali, wafanyikazi wa serikali tuko tayari kuhakikisha tunasukuma kazi ambayo tulipewa, kwa sababu tuko na report card pale mbele yenye inaonyesha ya kwamba tumefanya kazi gani. Na Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa kama wafanyikazi ambao tunafanya karibu na wewe, tunafurahi ulisema utapunguza bei ya maisha, umepunguza bei saizi ya chakula na kila kitu yenye tunakula iko chini. Umepunguza gharama ya maisha. Tunafurahi kwamba umetuletea universal health care. Tunafurahi.